Vijana kutoka kaunti ya Machakos, Kajiado, Nairobi na Makueni walijumuika katika kanisa la ACK kaunti ya Machakos kutoa maoni yao kuhusu mswada wa kuwawezesha vijana. Akizungumza katika hafla hii ya kukusanya maoni ya vijana, mkurugenzi wa Tuboreshe Pamoja iliyoko kaunti ya Machakos, Mary Mtula, alisisitiza umuhimu wa vijana kujumuishwa katika masuala ya serikali kwa kupewa nyadhifa na kupewa fursa ya kupeana maoni yao ya kuendeleza taifa mbele. Hii ikiwa ni mojawapo ya mambo ambayo yamedokezwa kwenye mswada huu wa vijana.
The other thing is the youth representation, to just ensure that young people are mainstreamed in government processes and departments. For example, making sure that we even have a representation of young people even in SEKEB, the economic blocks. The other issue that I did talk about is on the registrar of youth serving organizations. We need to make sure that they are registered without discriminating groups, youth groups and CBOs in the grassroots, to just ensure that the voice of the young people pale kwa ground inasikika. Na pia
Mkurugenzi huyu alisisitiza umuhimu wa huduma zinazojumuisha kila kijana kama huduma zitakazokuwa zinashughulikia afya ya kiakili ya vijana.
Of ensuring that the youth-friendly services are well equipped to cater for sexual reproductive health rights, mental health, as well as any other services that young people can get from there. The other
I'm calling on my fellow young people that this process, regardless our feelings about it, this process is necessary, and we need to count in it in the sense that we shape the process. This is just a proposal. So whatever we see that has a gap, we should provide our views on how to put those gaps. And
Wito ukitolewa kwa vijana kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusu mswada huu, kwani iwapo utapitishwa, basi vijana wote watajumuishwa pamoja.
I would just want to call upon my fellow young people. We be proactive in the sense that we breathe life into this youth bill, regardless the process, that the outcome of the process, whether accepted or rejected, we come up, we breathe life into the process so that we can be able to benefit from it and assist government in establishing an enabling environment for ourselves. That's
Swala la ajira likiangaziwa, vijana wameshauriwa kujitokeza na kuupitishwa mswada huu kwani unalenga kuhakikisha kuwa vijana wanapata ajira.
The message I can give to the youth is that they need to support the bill because it is for their welfare. We are developing the bill so that issues pertaining youth can be addressed in this bill, and more specifically the rate of unemployment in Kenya. We are trying to come up with ways in which to mitigate the problem of unemployment in our country.
Mary Kyalo, Undugu TV.